Pemba pamoja na vijana wenzangu nizungumze machache kuhusiana na mambo madogo ya wizara aliyofanya Mheshimiwa Rais. Sita tunayataja, lakini mtaona kishindo chake. Baadaye nitaongea mengine. Jambo la mwanzo kwa upande wa Pemba, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar anajenga airport ina thamani ya euro milioni 170 sawa sawa na bilioni 486 na laki tano bilioni. Airport hiyo itakuwa na ukubwa wa square mita 9600 na runway ya kilomita 2.510 ambayo ndege yote ya kimataifa kubwa itashuka Pemba. Lakini Pemba hapa hapa kwa mapenzi yake makubwa na watu wa Pemba, anatengeneza boti mbili za speedboat kama za Baharesa zile zinafanywa nchini India kwa ajili ya kuweka bei ndogo na bei nafuu kwa watu wanaokwenda Tanga na Unguja na Pemba, na zitakuwa na gharama ya zaidi ya bilioni 56, na inshallah hapo mbeleni zitakuwa tayari na kuja kuzikabidhi kwa wanapemba na Wazanzibari kwa ujumla. Lakini pia Mheshimiwa Rais anajenga zaidi ya kilomita 386 za barabara za ndani na barabara kuu Pemba ambazo zitagharimu zaidi ya bilioni 700 za Tanzania. Mheshimiwa Rais amejenga, ameleta minara ya simu ambapo Pemba sasa hivi asilimia 96 network za simu zinafanya kazi na zaidi ya gharama ya bilioni 8.2 zimetumika kwenye minara hiyo. Mheshimiwa Rais amejenga Shumba Port, bandari ya Shumba itakayogharimu bilioni 17 pamoja na terminal ya wananchi wataposafiria, kuna VIP na watu wa kawaida, bilioni 17 Shumba. Mheshimiwa Rais amejenga mkoani bandari pamoja na ya kuwekea makontena yanayokaa 525 makontena, katumia bilioni 8 na milioni 700 bandari ya mkoani. Ukifanya hesabu kwa wizara moja tu, hapo sijataja kisiwa cha Kojani, tunaenda kujenga bandari ndogo na maeneo mengine, kashatumia zaidi ya trilioni 1.2 za Kitanzania, bilioni 1200 za Kitanzania kwa upande wa Pemba. Sasa CCM oye! Sasa ukijiuliza wale wanaosema Mheshimiwa Rais anabagua Pemba hajafanya kitu, ikiwa wizara moja kashatumia trilioni 1 na bilioni 200 mbali ya wizara nyingine, wale wanaosema wanasema kwa maana gani? Kumtengenezea fitna na chuki kwa wananchi. Ninachokuombeni vijana wenzangu, muwe makini na viongozi ambao wanataka madaraka ambao hawana hadhi ya kuwa na madaraka hayo.